Basi inshallah nafikiri hilo litakuwa baada ya kuwasikiliza wageni wetu inshallah. Naam, karibu.
Kwa majina naitwa Rashid Hassan Rashid. Niko na mwenzangu ni muumini pia wa dini ya Kiislamu, na katika kiimani Waislamu ni ndugu, lakini vile vile ni mfanyakazi wa Simamia TV, yani namaanisha ni mwandishi wa habari. Na nakumbuka siku ya jana nilipata nafasi ya kuna nani Abu alinileta kwa mahalimu hapo, kwa sababu nilikuwa nimetaka ombi la kusema tu tunarusha vipindi vya Waislamu kwa ajili ya kuwafundisha iwe kwa sababu wanaona sehemu mbalimbali duniani, Tanzania hapa hapa na hata walioko hapa maeneo ya Ngara pia. Kwa hiyo nikaongea naye amenikubalia. Kwa hiyo msishangae si ujio wetu alikuwa hapo. Kwa hiyo yetu ni hayo, lakini vile vile Simamia TV kwa wale ambao wana matukio mbalimbali au kitu chochote kile, labda unahitaji kamera kushutiwa nini, una tatizo labda matatizo labda ya kihabari ya nini, basi mkija kwetu sisi hatuna tatizo, ni kawaida tu. Kama habari mtu ana shida yote ni bure, haina kitu chochote cha kulipia. Kwa hiyo mtupokee Simamia TV, lakini mimi pia ni muumini mwenzenu hapa na nitazidi kuwepo siku za kawaida, lakini pia kila Ijumaa. Kwa hiyo nitakuwepo hapa. Asanteni sana.
Allah wabariki.
Allah awabariki.
Na nafikiri kama tulivyomsikia. Vipi? Tuwapokee au tuwapokee?
Lakini mimi labda uzunguni.
Basi inshallah karibuni sana. Nafikiri tunahitaji ushirikiano wenu na sisi vile vile tutakuwa na ushirika kwenu inshallah. Kwa hiyo jisikieni kama mko nyumbani, na tunashukuru kwa kuliona hili kwa sababu tunaona hata asilimia kubwa. Mimi ni mfuatiliaji sana wa kipindi chenu, nafuatilia asilimia kubwa, yani habari zote zinapokuwa zimeruka basi mimi huwa nafuatilia, na ambacho nimekipenda ina maana hamjajikita kwenye dini ya Kiislamu. Hata dini nyingine naona huwa mnaenda mnachukua basi na baadhi ya matukio. Kwa hiyo inshallah karibuni sana, tutashirikiana.